Mara ya kwanza mwanaume kulishwa na mwanamke, sote tunajua kwamba Adamu alikuja akajikuta yuko uchi. Sisemi kwamba mwanamke asinunue vitu vya nyumbani, sisemi kwamba mwanamke asilete kitu chochote nyumbani. Nachotaka kusema ni kwamba wewe mwanaume usiruhusu mwanamke wako akawa main provider nyumbani, usiruhusu akawa yeye ndo anasimamia show nzima, kwa sababu mwanamke ameumbwa kupokea na sio kutoa, na akitoa zaidi yako kwa muda mrefu, inawezekana kabisa likawa tatizo. Mwanaume kwa kawaida anaweza kawa anamlisha mkewe na hata na ndugu zake na kusikuwe na shida yoyote ile, lakini ikitokea umekwama, alafu akuonekani, mke akaanza kukulisha labda hata kwa mwezi mzima, alafu asione mwanga wowote mbele wa wewe kuweza kurecover, inawezekana kabisa akakuvua nguo kwa matangazo. Sizungumzii hichi kizazi cha, kuna kizazi fulani hivi kimeibuka hapo katikati, kizazi fulani hivi ambacho kuna watoto wa kiume ambao wako tayari kudhalilika, kunyanyaswa na wanawake, lakini ili mradi tu wapate chakula kutoka kwa wanawake. Sizungumzii hicho kizazi, nazungumzia wewe.